Leo tuangalie kisa cha mwanaume mmoja kutoka huko nchini Marekani aliyeacha kutembelea gari yake na kuamua kutembea kwa miguu akizunguka maeneo yote Marekani. Na pia alikaa kimya kwa takriban miaka 17 bila kuongea. Yeye alikuwa msikilizaji tu. Kama akiongea basi ilikuwa ni ishara. Sijui ni kitu gani kilimkumba mpaka kuwa hivi. Twende pamoja tuweze kufahamu sababu ya yeye kuwa hivi. Karibu, mimi naitwa Tausi Halifa. Mwanaume huyu alikuwa anaitwa John Francis. Alizaliwa kaskazini mwa Philadelphia katika jimbo la Pennsylvania huko nchini Marekani mnamo mwaka 1946. Mama yake alikuwa anajulikana kwa jina la Java. Pia alikuwa na kaka yake aliyeitwa Dwayne. Francis alitumia muda wake mwingi akifanya kazi za shambani katika vijiji vya Virginia, lakini ilipofika mnamo mwaka 1960, Francis alihamia California kaskazini mwa San Francisco. Inaelezwa kuwa Francis alitembea kwa kutumia miguu katika majimbo yote 48 ya nchini Marekani na maeneo ya kusini mwa Amerika. Sasa je, ni kwa nini Francis aliamua kutembea kwa miguu kwa miaka 22? Na sio kwamba alikuwa hana pesa ya usafiri, hapana, bali alikuwa na sababu. Jambo lililobadilisha mtazamo wa maisha ya Francis ni lile tukio la Januari 17 mwaka 1971. Siku hii kulitokea ajali katika ghuba ya San Francisco ambapo meli mbili za mafuta ambazo ni Arizona Standard na Oregon Standard ziligongana na kusababisha mafuta kiasi cha galoni 800,000 kumwagika na kuenea katika ghuba hiyo na kuleta uharibifu wa maji na makazi ya viumbe vinavyoishi ndani ya maji. Baada ya uharibifu huo, Francis aliamua kuacha kutumia usafiri wake kuepuka uchafuzi wa mazingira. Hivyo aliona vyema atembee sehemu mbalimbali katika nchi ya Marekani ili kuhamasisha watu kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira. Pia Francis alikula kiapo cha kutozungumza kwa miaka 17. Francis aliweka kiapo hicho katika siku yake ya kuzaliwa aliyoiazimisha mwaka 1973. Hapo aliamua asizungumze chochote ili kuwapa nafasi watu wengine wa jamii yake kuzungumza, na yeye aliwasikiliza kwa kutumia lugha ya ishara kwa miaka yote 17. Na kwa upande wake kiapo hicho alikipa heshima kubwa na kukiona ni cha thamani sana. Francis aliamini katika ukimya kwamba kukaa kimya ndiyo chanzo cha kusikia sauti ambazo hujawahi kuzisikia. Pia katika hali hii watu wana uwezo wa kuzungumza vitu ambavyo hawajawahi kuzungumza. Kwa hiyo aligundua kuwa ukimya unalipa. Ndipo alipoamua kufanya hivyo kwa miaka yote 17. Francis alianza kuongea tena mwaka 1990 na inasemekana kuwa mwaka huo ndio alipata ajali ya kugongwa na gari, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba alikataa kabisa kupandishwa kwenye ambulance kwa ajili ya kwenda hospitali, hivyo aliamua kutembea ili kulinda kiapo chake alichojiwekea katika maisha yake. Ama kweli huyu Francis kiboko. Francis alipata shahada ya uzamili katika masomo ya mazingira kutoka chuo kikuu cha Montana Missoula na alipata PhD katika rasilimali za ardhi kutoka taasisi ya masomo ya mazingira ya Gaylord Nelson katika chuo kikuu cha Wisconsin Madison mwaka 1991. Aliamua kuunda taasisi isiyo na mlengo wa kifedha, yaani non-profit organization, kwa ajili ya kuhamasisha dunia juu ya utunzaji wa mazingira na njia za kuepuka uharibifu katika mazingira yetu yanayotuzunguka. Kwa moyo wake wa kupenda aliyokuwa nao, Francis alitembea sehemu mbalimbali akiwa amebeba ujumbe wa maendeleo endelevu na jinsi ya kutunza dunia. Taasisi hiyo hutoa ushauri wa jinsi ya kuwa na maendeleo endelevu ya kutunza mazingira. Pia hufanya kazi na taasisi za elimu kwa kuwafundisha watoto juu ya mazingira. Basi Francis kwa mpango wake huo wa kutembea sehemu mbalimbali kwa kutumia miguu amepewa jina maarufu linalojulikana kama Planet Walker. Hivyo hata taasisi yake inaitwa Planet Walker Foundation. Francis amefanya vitu vingi kuhakikisha watu wanayatunza mazingira na kuepuka uchafuzi wa mazingira kwa hali na mali. Francis ni mwandishi wa vitabu kama vile Planet Walker, Kutembea miaka 22, yaani 22 years of walking, na kitabu cha miaka 17 ya kukaa kimya, yaani 17 years of silence. Naam, mtazamaji, huyo ndiye John Francis aliyepewa jina maarufu kama Planet Walker, aliyetembea kwa takriban miaka 22 kuzunguka Marekani nzima kwa ajili ya kuhamasisha kutunza mazingira na kukaa kimya kwa takriban miaka 17. Niambie wewe, unafanya nini kuhakikisha mazingira yako yanakuwa salama? Au unafanya nini kuhakikisha unawapa watu wengine nafasi ya kuzungumza? Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Pia bado tunakukumbusha kuendelea na kujiunga na grupu letu la WhatsApp. Maelezo zaidi ya kujiunga yapo chini ya video hii. Mimi naitwa Tausi Halifa.